UtabiriWaNyota yako leo Jumamosi tarehe 6 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuchukua hatua mpya na kuonyesha ujasiri wako. Fursa mpya zinaweza kukujia ghafla. Katika kazi siku hii ya leo, ubunifu wako utathaminiwa, usiogope kutoa mawazo mapya. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, kuna msisimko katika mahusiano, lakini epuka papara. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuna nafasi ya kipato cha ziada leo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya kuimarisha mwili. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni udi, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba na nyota ya Mshale. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Utulivu na uvumilivu vitakuongoza leo. Usiwe na haraka katika maamuzi. Katika kazi siku hii ya leo, kuna utulivu na mafanikio katika majukumu yako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uaminifu wako utazidisha mshikamano. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fahamu matumizi yako ili kuepuka hasara. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kula chakula bora, epuka vyakula vizito. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni mwarobaini, manukato ni oudi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo unahitajika kuwa mwepesi wa kufikiria na kuchukua hatua sahihi kwa wakati. Katika kazi siku hii ya leo, mawasiliano yatakusaidia kupata suluhu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, kuna uwezekano wa kutokuelewana kidogo, tumia hekima. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uwezekano wa kupata habari nzuri kuhusu fedha upo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, linda akili yako dhidi ya msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni mdarasini, manukato ni vanila. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10:30 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani na nyota ya nge. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Hisia zako zitakuwa kali leo. Jitahidi kuzipa mwelekeo chanya. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kusaidia wengine kupitia busara zako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, leo ni siku ya mshikamano na mapenzi ya kina. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka kutumia kiholela leo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mambo yanayokuletea furaha. Rangi ya bahati ni nyeupe, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni sandalwood, manukato ni rose. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya samaki na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuangaza na kuonyesha vipaji vyako. Katika kazi siku hii ya leo, ujasiri wako utavutia viongozi na wenzako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, Utakuwa na mvuto wa kipekee kwa mwenza wako leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, nafasi nzuri ya kuongeza kipato ipo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jali usingizi wa kutosha leo. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni mkaratusi, manukato ni miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 7 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Utulivu na umakini vitakuletea mafanikio leo. Katika kazi siku hii ya leo, hakikisha unakamilisha majukumu kwa usahihi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, kuwa mwangalifu na maneno yako leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usitumie zaidi ya kipato chako. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kunywa maji mengi ili kudumisha afya njema. Rangi ya bahati ni kahawia, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni mshubiri, manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 na dakika 30 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo utahitaji kuzingatia usawa katika maamuzi yako. Katika kazi siku hii ya leo, utafanikiwa kushirikiana vizuri na wengine. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, usawa na uwazi vitazidisha upendo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuna uwezekano wa kupata msaada wa kifedha leo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, pumzika ili kuepuka uchovu. Rangi ya bahati ni bluu, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni manemane, manukato ni chamomile. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta nguvu na msukumo wa ndani kwa mambo yako. Katika kazi siku hii ya leo, utapata motisha ya kukamilisha majukumu magumu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, utakuwa karibu zaidi na mwenza wako leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usiweke siri kuhusu masuala ya kifedha. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya kupunguza msongo wa mawazo leo. Rangi ya bahati ni nyeusi, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni sandarusi, manukato ni pashol. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1:30 usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya nge. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuchunguza nafasi mpya na kushirikiana na watu wapya. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kupata habari nzuri kuhusu safari ya kikazi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, utakuwa na mawasiliano mazuri na mpenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ya kuwekeza ipo mbele yako. Upande wa kiafya siku hii ya leo, safiri au tembea ili kuimarisha afya yako. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni mdarasini, manukato ni citrus. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba na nyota ya Mizani. Tukiangazia nyota ya Mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Nidhamu na juhudi zako zitazaa matunda leo. Katika kazi siku hii ya leo, utaheshimiwa kwa kujituma kwako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, Uaminifu utaleta mshikamano. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uwekezaji mdogo unaweza kuzaa faida. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka msongo wa mawazo kwa kupumzika. Rangi ya bahati ni kijivu, nambari ya bahati ni 10, mafusho ni udi, manukato ni amba. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ndoo na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuwa mbunifu na kushirikiana na marafiki. Katika kazi siku hii ya leo, ubunifu wako utafungua milango mipya. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, utafurahia urafiki na mapenzi ya kweli. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ya kupata faida kutoka kwa kundi ipo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya kikundi. Rangi ya bahati ni bluu ya bahari, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni mkarafuu, manukato ni minti. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo utahisi maono na hisia kali zaidi. Katika kazi siku hii ya leo, ubunifu wako utathaminiwa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, leo ni siku ya mapenzi yenye upole na huruma. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usidharau ushauri wa kifedha kutoka kwa rafiki. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jali usingizi na utulivu. Rangi ya bahati ni ya kuwa, nambari ya bahati ni 12, mafusho ni udi wa rose, manukato ni sandalwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya nge. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2025. Basi nikusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwaheri, bye bye.